Naitwa Charles James Migunga, ni mratibu wa afya ya akili wa mkoa wa Arusha, lakini pia ndo nasimamia shughuli za vijana kwenye idara ya afya ngazi ya mkoa. Na mambo mengi sasa hivi tunaona kwamba vijana wanaelekea kwenye changamoto za kimaisha kulingana na hali ya maisha ambayo wanayo, hasa kwenye mazingira. Wengi wamemaliza vyuo hawajapata ajira. Kwa hiyo unakuta wanakutana na changamoto nyingi, wanashindwa kuzitatua, wanakumbana na matumizi ya dawa za kulevya. Wanapoenda kwenye matumizi ya dawa za kulevya, kuta mtu ni injinia, amemaliza degree, anatumia bangi, anatumia heroin. Sasa huyu anabadilishwa jina kutoka kwenye injinia, anakuwa chizi, anakuwa kichaa, anakuwa mwendawazimu, anaitwa teja. Waandishi tunataka mtusaidie habari hizi ziweze kufika kwa jamii nzima, hususan mkoa wa Arusha. Maana tumejaribu kuzunguka kwenye halmashauri zetu, vijana wengi wamedumbukia kwenye dimbwi la matumizi ya dawa za kulevya.
Labda daktari, ukosefu tu wa ajira unatosha kumtumbukiza kijana kwenye matumizi ya madawa ya kulevya?
Sababu ambazo zinapelekea mtu kuanza kutumia vileo au dawa za kulevya ni nyingi. Cha kwanza, mtu anaweza akashawishiwa na marafiki akaanza kutumia. Unaambiwa onja hii bangi ni nzuri, anaonja siku ya kwanza, siku ya pili anazoea, kwa hiyo kila siku ataanza kutumia. Lakini sababu ya pili ndio hiyo niliyosema, ugumu wa maisha. Kwa hiyo anaona kwamba nikitumia pombe leo nitaondoa stress, lakini kesho akiamka stress ziko pale pale. Kwa hiyo atatumia tena pombe ili aondoe stress, lakini kesho kutwa ziko pale pale. Mwisho wa siku anakuwa mraibu. Lakini sababu zingine ni hii tunasema vinasaba. Kwa mwingine inawezekana amerithi. Baba yake alikuwa mlevi, kwa hiyo na yeye amezaliwa na zile genes. Kwa hiyo kuna siku tu akistua kidogo tayari na yeye anajiingiza kwenye dimbwi la uraibu.
Okay, kwenye.
Kwa hiyo ulevi unarithisha.
Kuna aina ya ulevi ambao unaweza ukarithi, sio zote. Kwa mfano pombe mtu anaweza akaamua mwenyewe, lakini ukiongelea pombe hiyo hiyo kuna mwingine anarithi kwamba alizaliwa akakuta baba anakunywa, analeta sijui mnaziita grants kwenye friji, na yeye anaona hii sio shida, kwa hiyo anaendelea kunywa. Kuna ambao wanatumia pombe huwa wanawekwa peke yao, lakini kuna ambao wanatumia heroin na wenyewe tunaweka peke yao. Kuna wanaotumia cocaine tunaweka peke yao. Sasa tulivyowaunganisha wote tumegundua wengi ni watumiaji wa pombe wamekithiri, yani wamekuwa addicted na pombe, alafu wanafuatiwa na watumiaji wa bangi pamoja na sigara, alafu kuna wale ambao wanatumia heroin. Tumegundua cocaine sio sana kwenye mkoa wetu, lakini heroin inatumika sana. Kwa sasa hivi tumezunguka halmashauri ya jiji, halmashauri ya Meru, lakini pia Arusha DC. Tumepita kule kwenye shule kadhaa za msingi na za sekondari. Ndani ya shule za msingi kuna wale vijana kuanzia darasa la 5, la 6 na la 7. Wachache baadhi yao tumekuta na wenyewe tayari wameshaanza kutumia bangi, lakini pombe pia wanatumia, na wengine wanatumia mirungi, wengine wanatumia ugoro na wengine wanatumia gundi. Kwa hiyo hali kwa jiji la Arusha sio nzuri sana kwa vijana hawa wa shule za msingi na sekondari kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Tunachokifanya, tumewaelimisha wale walimu wa afya, tunawapa masomo na tunawapa mada, wanakuwa wanafundisha. Wakati mwingine wanawaita waratibu wa afya ya akili ndani ya halmashauri husika kwenda kuongea na wanafunzi. Kwa mfano, wiki iliyopita mratibu wa Arusha DC Dr. Pasco Kangiria alienda kwenye shule nyingine kutoa elimu kuhusiana na athari za matumizi ya dawa za kulevya.
Mimi naitwa Isabella Mwampamba, mdau wa mambo ya vijana hapa Arusha. Siku ya leo tumekuwa na hii semina nzuri sana. Mwandishi wa habari wa ITV, nashukuru sana kwa hilo swali zuri. Sisi kama wazazi, sisi kama wadau, tuna wajibu mkubwa sana wa kuwasaidia vijana ili waweze kuishi maisha ya ndoto zao. Na mimi nataka niwaambie Watanzania, vijana wana ulimwengu wao. Sasa huu ulimwengu wao una changamoto nyingi sana. Na nani wa kuweza kuzitatua hizo changamoto za vijana ni mimi na wewe, sisi kama wazazi. Sisi kama wazazi, wajibu wetu mkubwa ni kuona namna gani tunaweza Kuwasaidia ili kuendana na zile changamoto ambazo wanazipitia, ili na sisi pia tuweze kuwa sehemu ya utatuzi wa hizo changamoto. Lakini saa hizi jamii kubwa ni kama tunawatwisha vijana mzigo mkubwa wa lawama kwamba hawana nidhamu, wako kwenye madawa ya kulevya, wako kwenye ngono.
Labda Mama Isabella, tumeelezwa namna ambavyo vijana wanaendelea kupata changamoto. Nini mtazamo wako kuhusiana na haya yanayoandama vijana?
Sisi kama wazazi, sisi kama jamii tuna wajibu mkubwa wa kuwasaidia vijana, kwa sababu vijana ndio nguzo. Lakini pia tumejua kwamba vijana ukitaka kuongea nao kwa mapana wana sehemu zao. Je, tukiandaa na makongamano na warsha za vijana pia kupitia michezo, sisi kama Upendo Friends Sports Academy kwa tunafanya hizo warsha kupitia michezo. Kwa hivyo vijana wengi wanapenda michezo, na sasa kuna kitu kinaitwa entertainment ya kuweza kuwasaidia vijana.
Lakini vijana hawa mnawaita, mnawapa semina, mnawapa mambo mengi mengi, lakini wakitoka pale wanarudi kwenye familia zao ambazo wametoka, na kule bado kuna matatizo. Mnafikiri kwamba bila matatizo kuisha kule kwenye familia, hata kama matatizo kwa vijana yatakwisha, tutasogea mbele kweli?
Asante sana. Kweli changamoto kubwa pia tunaiona pia sasa kwa wazazi. Wazazi pia hawana ile elimu ya kuhusu masuala ya vijana. Kwa hiyo sisi kama wadau wa mambo ya vijana tuwekeze vikubwa katika kuwaelimisha wazazi kwamba sisi jamani tunawafundisha watoto vijana 1 2 3. Je, wazazi wanaelewa yale wanaofundishwa watoto, wanaofundishwa vijana? Kwa hiyo tukiwekeza pia namna ya kuwafundisha wazazi namna ya malezi bora, namna ya kumsikiliza kijana, kijana anapopata shida, kijana anapopata changamoto, ili tuone namna gani sisi sasa tunaweza tukaenda kwa pamoja.
Majina naitwa Waziri Njau, ni mratibu wa mkoa wa shirika la Jhpiego kupitia mradi wa The Challenge Initiative au tunaita Tupange Pamoja. Vijana wana changamoto kubwa sana, na hii huduma rafiki kwa vijana bado jamii haijaielewa kwa kiasi kikubwa sana. Tumeweza kuona kwamba kuna vijana ambao kwa sasa hivi wana matatizo ya afya ya akili, madawa ya kulevya, lakini pia tumeweza kuona matumizi ya njia za kisasa za uzazi wa mpango yako chini pia kwa vijana wale ambao tayari wameshapata ujauzito. Lakini kikubwa tunataka sasa waandishi wa habari au vyombo vya habari viweze kuelewa wao ni jukwaa kubwa sana kwa huyu kijana kupata habari. Sasa hivi tukiangalia kwamba ni kipindi cha social media ambapo vijana wengi wanapata habari kupitia vyombo mbalimbali vya kijamii, YouTube, Instagram. Kwa hiyo na sisi kuliko kufanya vikao kama zamani chini ya mti ambao vijana hawaji. Kwa hiyo tunataka kila mwandishi wa habari apate elimu ya huduma rafiki kwa vijana, ili yeye atakaotoa kwa namna ya kipekee, basi vijana wengi wataweza kuelimika na tutaweza kupunguza hata hizi mimba za utotoni na kuwajengea afya bora, ambao tumeweza kuona kwamba hata mimba nyingi zinazoharibika, vifo vingi vitokanavyo na uzazi, basi vinawapata hawa vijana. Hata watoto wanaozaliwa pia ni njiti. Kwa hili ni jukwaa kubwa kwa media zote kuhakikisha kwamba jukwaa hili kijana analitumia vizuri kwa ajili ya afya yake.
Labda unafikiri kwamba vijana ni taarifa hawapati ama kuna tatizo lingine?
Kikubwa ni kwamba kila kijana anabaguliwa. Kijana anaonekana ni mtu ambaye kwa kiasi kikubwa sana si mwadilifu, na kijana anaonekana akipata tatizo lolote la afya ya uzazi ni kama vile amejitakia mwenyewe. Kwa hiyo inakuwa kama vile ni laana au kama vile ameambiwa acha tumuone. Kwa hiyo ndio maana hata katika hizi media tunataka kwamba wakijua huduma rafiki kwa vijana, kijana ataondoa ule ubaguzi binafsi na kujinyanyapaa. Ndio maana tunasema kumhudumia kijana lazima kuwe na swala zima la usiri. Usiri na faragha ndo kutampelekea kijana aweze kupata huduma hizi, lakini kijana pia anapenda kupata huduma zote na si baadhi ya huduma tu.
Cha kufanya, ingia YouTube halafu tafuta chaneli yetu ITV Tanzania. Usisahau kubonyeza subscribe ili uweze kuunganishwa nasi kwa taarifa zetu zote. Kumbuka pia kuruhusu notification ili ujulishwe kila wakati tunapoweka taarifa mpya. ITV Tanzania, njia pekee ya kuhakikisha hupitwi na habari yoyote.